Na inawezekana kwenye sajili zote zitakazofanyika zisije zikakliki kwa 100%. Na hili ni eneo muhimu sana. Mashaka yangu Fadlu Davids asije akaanza kupigwa majungu. Na hiyo ndo tatizo, kwa sababu kama yeye sasa hivi anaenda kuwa front kwenye masuala ya usajili, inawezekana akawa ameziba mianya mingi ya watu ambao walikuwa wanapiga hela kwenye kipindi cha usajili. Sasa kama anaiziba mianya ya watu walikuwa wanapiga hela pale Simba, maana yake kocha Fadlu Davids kama sajili zitakuja na zikaanza kusuasua, watu wataanza kumnyosha vidole. Tulisema sisi huyu asipewe timu kusajili, huyu asifanye hivi. Umeona sasa timu anaipoteza, wataanza kumpiga majungu kocha kwa tajiri, ili kocha aonekane hajafanya kitu, kocha aondoke, ili wanajua kocha akiondoka jukumu la kusajili itarudi tena kwao.
Kocha.
Kwa hiyo watu watapiga tena kama kawaida. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho Fadlu Davids yuko kwenye mtego. Inawezekana ni kipindi ambacho sajili atakazozifanya kama hazitofanya vizuri, watu watakuja kumpiga majungu ya chini kwa chini, alafu yale huwa yanaendaga chini kwa chini, yanakuja kutoa tu maamuzi, bwana klabu imeachana na mwalimu. Lakini kiuhalisia hichi ni kipindi ambacho klabu inatakiwa kumpa muda mwalimu kutokana na sajili atakazozifanya. Wanatakiwa wajue timu haiwezi kujengwa mara moja. Timu inatakiwa ichukue muda kidogo, kwa sababu mpira sio chumvi. Chumvi ukitia kwenye mboga na kule hapo hapo.
Hapo hapo.
Mpira ni mchezo wa mchakato. Kama timu haijajipata, lazima mwalimu aanze kujenga taratibu kupata muundo wa timu ili iweze kuwa na organization nzuri kiwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba kwa kumweka Fadlu Davids mbele, sasa hivi tunaenda kuona mapinduzi kwenye usajili wa Simba, na natamani wamsikilize mpaka mwisho, mahitaji yake ni nini, anataka nini, wampe, alafu tukutane msimu ujao. Mimi kwangu nafikiri Fadlu Davids anaweza kwenda kuleta mabadiliko kwenye klabu ya Simba.